24. Bwana, kufikia hapa mimi sina la ziada. Ya, huyu hapa. Mambo vipi?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Saidi Kikuji Chuma.
Saidi Kikuji Chuma.
Yeah.
Mtu wa Tanga huyo.
Ah, mtu wa Tanga.
Kutoka Tanga Lushoto, Wekundu wa
Yes.
Lushoto Nzeze.
Msambara nawakilisha.
Mimi swali langu ni moja tu, nataka tu nieleze urejeo wa Haji Manara kwenye ligi ya Tanzania Bara, NBC Premier League.
Naam. Ndio.
Unaonaje hasa mnaenda kupata makasiriko zaidi ama raha inakuja kurejea zaidi?
Hana jipya. Amerudi kwa ajili ya kutafuta kwake ugali na pia amekuja kutengeneza combination ya dhidi ya kupambana na mtu mmoja. Yaani msimu huu sisi tunasema ubaya ubwela. Sisi tumesajili wachezaji wazuri na pia tumeimarika mashabiki, kwa sababu misimu yote hii mitatu ambayo tumekuwa tukipitia hali ngumu, tumekuwa tukijaza viwanja mpaka CAF wametupa tuzo ile pale. Ile tuzo ya CAF ile ya mashabiki bora ile tumepata kipindi ambacho tunaambiwa tunapitia kipindi kigumu. Huyu bwana uliyemtaja hapa sikupenda kumuongelea sana, lakini inabidi tu nigusie kwa sababu mwandishi umeniuliza, na unapoulizwa swali na mwandishi inabidi ulijibu.
Mm.
Huyu bwana kuna kipindi wakati anaondoka Simba alijinasibu kama yeye ndo anatuleta uwanjani, yeye ndo anafanya sisi tunajaa uwanjani. Lakini tangia ametoka pale rekodi zimekuwa tukiimarisha sisi wenyewe. Simba Day ya mwaka 2021 tulijaza uwanja kabla ya siku moja. 2022 tulijaza uwanja kabla ya siku tatu. 2023 pia kabla ya siku tatu. Na hii hapa 2024 hii tunajaza uwanja kabla ya siku 5. Na ni kitu ambacho CAF hatujapigiwa kura labda kama ni upendeleo, ni vitu ambavyo vinaonekana. Timu imepitia magumu, mpira una vipindi. Tumepitia kwenye vipindi vigumu, lakini kwa upande wa mashabiki tulikuwa tumeimarika. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba msemaji wetu Ahmed Ally amekuwa akikaa na sisi karibu sana. Tuko naye karibu, unamuuliza swali anakujibu, unaongea naye hiki na kile. Hata nyinyi waandishi wa habari nadhani mnafanya naye kazi kwa nani sana, kwa sababu kuna muda unaweza ukasema ni comedy, lakini ndo alivyo. Tofauti na wengine wanawapangieni maswali ya kuuliza kwamba umuulize mtu swali analotaka.
Mm.
Ukimuuliza swali ambalo ni tofauti anahisi umetumwa au hakutaji wewe ni timu fulani na vipi, lakini Ahmed Ally vile unavyomjibu anakujibu, vile unavyomuuliza anakujibu. Kwa hiyo yeye amefanya, sisi pia tumekuwa karibu na hata leo tumeshiriki naye. Mimi nimeshiriki zoezi la kuchangia damu leo, nimekuwa wa kwanza baada ya taarifa ya semaji langu.
Mm.
Nimekuwa wa kwanza, nimefika pale Karume pale, nimetoa damu, nimechangia damu, nimetoka Tanga kama nilivyowaambia, baada ya kusikia kuna mambo ya kurudisha kwa jamii, kwa sababu wiki yetu inapofikaga huwa tuna matukio mengi sana, lakini huwa tunaanza na damu, baadaye kurudisha kwa watu ambao wana mahitaji fulani, alafu mwisho wa siku tunamaliza na usafi, kisha kilele chetu. Kwa hiyo yeye kama karudi Manara atakuwa tu amerudi kuendeleza migogoro ambayo ameiacha kwa waandishi wa habari, kwa sababu naamini kipindi anaondoka wengi ambao walikuwa wakimuuliza maswali ambayo yeye hayataki amegombana nao.
Mm.
Kwa hiyo tutarajie mtihani kwa kwenu nyewe waandishi kwamba mmeletewa mgogoro.
Mm. Sawa, ukiacha tukio hilo ambalo mmelifanya leo la kuchangia damu, ni matukio gani mengine ambayo mnatarajia kuyafanya kabla ya kuelekea kwenye Simba Day tarehe 3?
Ndio. Ratiba iko hivi. Kwa mfano leo ni siku ambayo imewekwa siku ya kuchangia damu leo na kesho. Kesho kutwa tunaanza kupeleka. Sisi huwa tuna magrupu yetu ya WhatsApp, kwenye magrupu yetu ya Simba WhatsApp huwa tunachangishana. Tunachangishana kiasi kinachopatikana, tunaambiana bwana hawa wapite huko, hawa wapite huko. Tunapeleka magereza labda vifaa, tunapeleka hospitali na kufanya usafi, tunapeleka kwa watoto yatima, tunapeleka kwa wazee. Kwa hiyo kesho kutwa, kesho ni siku ya damu pia, kesho kutwa ni siku ya kupeleka hivyo vitu nilivyokutajia hapo kwamba tunapeleka kwa wenye uhitaji.
Sawa, nimalizie na bwana nani? Bwana John, ulikuwa na la kumalizia hapo kwa haraka haraka.
John. Bwana ndugu mwandishi wa habari, mimi msimu huu natimiza Simba Day yangu ya 16.
Ah, Simba Day 16.
16.
Wewe ni mkongwe.
Yeah. Nitaenda 93 niko uwanjani.
I say. Mm.
Funga goli 2 na goli zote. Mimi nimepewa kama hizi mbili.
93 uwanja Uhuru, kocha mwenyekiti wa Simba Ekopo nani baba Mchawi, mwalimu wangu mpira ule pale uwanja Mchicha kanifundisha.
Mm.
Kwa bwana mimi natimiza Simba Day yangu 16 na lingine namshukuru marehemu Ruge Mutahaba. Anamwambia Mzee Hassan Dalali. Na anzishe enjoy fulani hivi. Utaona manufaa mbele baadaye. Ndio hii hapa. Hii ni ya 16. Matunda yote tuka uwanjani tunaelekea Bunju.
Kwa uwanja wetu mpaka hivi leo wenzetu nakuza swali au vitu kule kwao.
Sawa bwana, hawa ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, wanayo mengi ya kuzungumza, na tukisema hatuwezi kuyamaliza yote, yapo mengi, na zaidi ni kuelekea katika msimu wao mpya, na matumaini yao kwao ni makubwa, hasa wakisema kwamba timu yao ni nzuri na msimu ujao wamejipanga vizuri zaidi kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Mimi sina la ziada. Sisi kazi yetu ni kusubiri na kuona. Bye bye.
Ubaya ubwela,
Bwela
Ubaya.
ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela, Simba nguvu moja.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela, Simba Simba nguvu moja.